Na maua, maua mazuri sana. Ibada njema ya furaha, ibada njema ya baraka, ibada njema ya upendo, ibada njema ya ushindi. Utukufu mwingi sana, hivyo vyote ni vya Bwana. Shangwe, vigelegele, sifa zote ni za Bwana. Shangwe, vigelegele, sifa zote ni za Bwana.
Tutakwenda kusoma neno la Mungu kutoka Injili kama ilivyoandikwa na Luka Mtakatifu. Injili kama ilivyoandikwa na Luka Mtakatifu, tutakwenda kusoma ule mstari wa mlango wa 22, tutasoma ule mstari wa 14 mpaka 20. Alafu baada ya hapo tutakwenda kusoma Wakorinto wa kwanza mlango wa 11 mstari wa 23 mpaka mstari wa 20 mpaka wa 30. Baba yetu na Mungu wetu, ni nani aliye kama wewe? Siku hii njema ya baraka tunakuja mbele zako, tunakushukuru. Tunafikia kilele cha mwezi Juni na kwenda mwezi Julai. Bwana Mungu, si kwa nguvu zetu tumefika, bali kwa neema yako. Tumefika kwa sababu una makusudi. Haikuwa rahisi. Kuna wakati ulituma jeshi lako lilikesha upande wetu. Kuna wakati ulituma nguzo ya moto ilisafiri pamoja nasi. Kuna wakati ulituma nguzo ya wingu likasafiri pamoja nasi. Bwana, wajua si kwa nguvu zetu tunashinda, bali kwa uweza wako. Sasa Mungu wetu, tunakuja mbele zako. Naleta ibada hii ya ushirika mtakatifu. Mungu, naiweka wakfu mbele zako. Sema nasi, ongea nasi. Weka maana ya kile tunachokwenda kukiangalia. Sante Mungu wetu kwa uaminifu wako. Sante Mungu wetu kwa neema yako. Kupitia jina la Yesu Kristo, Bwana Mungu nimeomba nikishukuru. Sote tuseme amen. Kitabu cha Luka kama ilivyoandikwa na Mtakatifu Luka, Injili mlango wa 22 mstari wa 14 mpaka wa 20. Nitasoma katika jina la Yesu. Hata saa ilipofika, aliketi chakulani yeye na wale mitume pamoja naye. Akawaambia, nimetamani sana kuila Pasaka hii pamoja nanyi kabla ya kuteswa kwangu. Kwa maana nawaambia ya kwamba si ili tena hata itakapotimizwa katika ufalme wa Mungu. Akapokea kikombe, akashukuru, akasema, twaeni hiki mgawane ninyi kwa ninyi. Maana nawaambia ya kwamba tangu sasa sinywi mazao ya mzabibu hata ufalme wa Mungu utakapokuja. Akatwaa mkate, akashukuru, akamega, akawapa, akisema, huu ndio mwili wangu unaotolewa kwa ajili yenu. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Kikombe nacho vivyo hivyo baada ya kula akisema, kikombe hiki ni agano jipya katika damu yangu inayomwagika kwa ajili yenu. Twende tukaangalie Wakorinto. Wakorinto wa kwanza mlango wa 11. Tutasoma mistari kuanzia ule wa 23 mpaka wa 30. Mstari wa 23, neno la Mungu linasema, kwa maana mimi nalipokea kwa Bwana niliyowapa ninyi, ya kuwa Bwana Yesu usiku ule aliotolewa alitwaa mkate, naye akiisha kushukuru Akamega akasema, huu ndio mwili wangu ulio kwa ajili yenu, fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Na vivi hivi baada ya kula akakitwaa kikombe akisema, kikombe hiki ni agano jipya katika damu yangu, fanyeni hivi kila mnywapo kwa ukumbusho wangu. Maana kila mlapo mkate huu na kukinywea kikombe hiki, mwaitangaza mauti ya Bwana hata ajapo. Basi kila aulaye mkate huo au kukinywea kikombe hicho cha Bwana isivyostahili, atakuwa amejipatia hatia ya mwili na damu ya Bwana. Lakini mtu ajihoji mwenyewe, na vivyo aule mkate na kukinywea kikombe. Maana alaye na kunywa hula na kunywa hukumu ya nafsi yake, kwa kutokuupambanua ule mwili. Kwa sababu hiyo wako wengi kwenu walio hawawezi na dhaifu, na watu kadha wa kadha wamelala. Lakini kama tungalijipambanua nafsi zetu, tusingehukumiwa. Bwana sifiwe. Niseme tu kwamba ibada ya meza ya Bwana ni ya muhimu sana na ni miongoni mwa maagizo ya Bwana wetu Yesu Kristo kwa kanisa. Tuliposoma kitabu cha Luka kinaonyesha mwanzo kabisa na siku ya kwanza kabisa ambayo watu walianza kushangaa ni nini kinachoendelea, siku walipokuwa wameandaa karamu, chakula alichokula pamoja na wale mitume 12, lakini siku ile ilikuwa ni tofauti kidogo. Haikuwa ule mlo kama chakula cha kushiba, lakini ilikuwa ni chakula ambacho kilikuwa kina maagizo ndani yake. Meza ya Bwana au ushirika mtakatifu ina majina mengi. Wenzetu wa Latini kwa lugha ya Kilatini huwa wanaita sakramenti. Iko sakramenti ya ubatizo, iko hivyo, yani agizo. Maana sakramenti ni maagizo matakatifu ambayo Mungu ameyatoa. Bwana sifiwe. Sasa kitabu hiki cha tulikosoma, kitabu cha Wakorinto, huyu ni Paulo analiambia kanisa la Wakorinto, na ilikuwa imepita, wengine wanasema ilikuwa imeshapita miaka kama 20, wengine wanasema katikati ya miaka 20 mpaka 30 tangu Yesu Kristo alipokuwa ameshirikisha mitume wale 12. Sasa ilikuwa imepita muda mrefu, na kwa sababu ilikuwa ni miongoni mwa maagizo ya muhimu ya Bwana wetu Yesu Kristo, miaka 30 ilikuwa imekutana na mawimbi mengi na mabadiliko mengi, na hatimaye hata tafsiri zisizo sahihi juu ya ushirika mtakatifu. Kanisa la Korintho ni miongoni mwa kanisa lililokuwa limeathirika sana na mabadiliko ya ushirika mtakatifu. Ndio maana Paulo anaeleza watu wengine wanakuja wamelewa hivyo. Mtu anaweza ukashangaa, sasa watu wanalewaje? Kwa wakati huu hali ilikuwa ni mbaya. Kanisa linavyozidi kwenda linatakiwa liende kwenye mstari wa Mungu badala ya kwenda kwenye mstari wa dunia. Dunia inatakiwa ivutwe na kanisa, sio kanisa livutwe na dunia. Hii ni changamoto, ndio kitu ambacho kinaendelea. Hebu tuendelee kumwomba Mungu tusivutwe na dunia, ila dunia ivutwe nasi, ivutwe kwetu, ipende vile tunavyokaa, ipende vile tunavyovaa, ipende vile tunavyopendana, ipende vile tunavyohudumiana. Sasa wakati huu dunia ilikuwa imeshabadilisha, wakawa wanavyokuja kwenye kanisa siku ya ushirika mtakatifu, wakawa wanakuja kama vile miaka ya zamani, sijajua kama leo inaendelea, kulikuwa kuna picnic. Mnaandaa chakula chenu afu mnaenda kulia kwenye mti au mlima au popote pale. Kwa hiyo kulikuwa kila mtu anakuja na chakula chake anafungua pale. Basi na wao katika kanisa la Wakorinto walianza mabadiliko hayo. Kwa hiyo kulikuwa wanakuja na vyakula vyao kutoka nyumbani, mwenye ugali, mwenye wali, mwenye pilau, mwenye biriani, mwenye chips na kadhalika. Wakifika pale wanakula we mpaka wanafikia wengine mpaka wanalewa.
Mpaka wanafikia wanaanza kugawana. Wewe kale na wenzako wale, wewe sio hadhi yangu, nenda na wale. Paulo akaona hapana, sio maana ya Injili, sio maana halisi ya meza ya Bwana. Ndipo akaanza kuzungumza mambo haya. Sasa Yesu kwenye maeneo haya ambayo tumeyasoma kitabu cha Luka, tunaona Yesu anazungumza umuhimu wa meza ya Bwana. Anazungumza umuhimu wa meza ya Bwana katika wakati uliopita, umuhimu wa meza ya Bwana katika wakati tulionao, na umuhimu wa meza ya Bwana wakati ujao. Bado ninarudia kwamba meza ya Bwana siku zilizopita ilikuwa ni ya muhimu. Meza ya Bwana leo ni ya muhimu. Na huko mbele kuna umuhimu unaotuelezea juu ya neno meza ya Bwana. Kwanza, mwandishi wa kitabu kile cha Injili ya Luka, ule mlango tuliokwenda kuusoma, tunaona anazungumza maeneo matatu. Eneo la kwanza, umuhimu wa meza ya Bwana wakati uliopita. Yeye anasema fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Bwana sifiwe. Kwa hiyo kwa nyakati zilizopita tukitaka kuona neno meza ya Bwana, tunaangalia, tunakumbuka, maana yake ni fanyeni hivi kwa ukumbusho. Bwana sifiwe. Kwa hiyo meza ya Bwana ni muhimu kwa wakati uliopita kwa sababu ni wakati wa kukumbuka. Hakuna meza ya Bwana bila mauti au mtu kufa. Katika Agano la Kale ilipoitwa Pasaka, alichinjwa kondoo, na kisha alivyochinjwa kondoo kule Misri, damu ya kondoo ilitumika siku ile kupakaa kwenye mimo ya milango. Walivyopakaa kwenye mimo ya milango, usiku ule ulikuwa ni usiku wa ajabu. Kwa wana wa Israeli wanaita Pasaka, kupita juu ya. Kwa Wamisri mpaka leo wanakumbuka kwamba kuna kizazi fulani kilipita kwa kufiwa na wazaliwa wa kwanza ambao wengine hawakuacha kumbukumbu yoyote duniani. Kwa hiyo kwa wao, kwa Waisraeli kwa miaka hiyo ilikuwa ni damu ya kondoo ilisimama badala ya uhai wa wazaliwa wa kwanza. Lakini katika agano hili letu jipya tunaona kwamba kumbe wokovu wangu na wokovu wako unatokana na kifo cha Yesu Kristo. Bwana alitununua. Kama kuna imani nyepesi kuliko imani zote duniani, na ukiikosa imani ya wokovu hutaishi imani nyingine. Kwa sababu faida ya imani ya wokovu ni kwa sababu tumelipiwa deni. Hatufanyi jambo kujikomboa, bali tumekombolewa. Mwimbaji wa wimbo anasema, nimekombolewa na Yesu aliyenihurumia, tena ni kwa bei ya mauti. Mama, baba, binti, kanisa, leo sisi tumekombolewa. Tumekombolewa kwa njia ya mmoja aliyekufa. Kifo cha Yesu Kristo kimejitahidi kusimuliwa. Wapo ambao wametengeneza filamu zinazoonyesha maisha ya Yesu. Basi ukitazama unaangalia yanatuumiza tangu tulivyokuwa watoto wadogo. Wapo ambao wametengeneza filamu ambayo mpaka sasa hivi haijapata mpinzani, ni yale masaa ya mwisho, sio ya maisha, masaa ya mwisho ya Yesu mpaka pale Yesu anaposulubiwa. Kwa mara ya kwanza nilipoitazama sikuweza kuvumilia kumaliza. Wanavyompiga, wanavyomkana, watu jana yake tu walitendewa muujiza, leo wanamkana. Hasa siku nilipoumia zaidi, wakati wamemfunga mijeredi, wamemvua, yuko nusu uchi, wanampiga mijeredi, unakuta damu zinaruka huko. Alafu anapiga kelele ambayo mwanadamu yeyote hajawahi kupiga akikutana na mateso. Hakuna aliyewahi kufikia mateso aliyofikia Yesu. Ukitazama kwenye hili ndipo unaanza kuona kumbe mimi na wewe tumegharamiwa. Anasema kama alitugharamia kwa kiwango hicho, tuseme nini juu ya hayo madogo madogo tunayokutana nayo? Akiwa upande wetu atatusaidia yote. Bwana sifiwe.
Kwa hiyo tunapokumbuka, tunakumbuka. Asubuhi nilitoa mfano mdogo nikieleza kwamba hakuna msimuliaji aliyefanikiwa kusimulia kwa undani maisha ya Yesu Kristo. Wapo ambao wamejaribu lakini bado hawajafikia. Ule mkanda wa maisha ya Yesu wa mwishoni, ule wa kusulubiwa, ulipoonyeshwa, Wayahudi waliulani ule mkanda. Waliulani wakasema, hivi dunia itatuelewaje jinsi tulivyomtendea ujeuri, ukatili wa kiwango kile. Waliulani, lakini kiuhalisia ndivyo ilivyokuwa. Lakini nilizungumza ya kwamba na sisi tulifika pale Goligota, tulikuwa tukiwa katika safari ya kutembelea ile nchi ya Israeli, lakini kuna kitu kimoja ambacho tukiwa mahali pale Goligota tukawa tunapaona pale ambapo msalaba wa Yesu ulichomekwa, na yule mtu aliyekuwa akituonyesha akasema kifo cha Yesu Kristo sio kumbukumbu tu ya yeye kufa. Mpaka pale alipochomeka ule msalaba, nafikiri tunajua ni zaidi ya miaka 2000. Pale walipokuwa wamechomeka msalaba, lile shimo halijafukika. Yale mashimo ya upande wa ule hayapo, lakini lile shimo sio kwamba wameli edit, yani ndivyo ilivyo. Bwana anataka watu wakifika, wale wabishi wajue kabisa hapa ndipo msalaba wake, na alisulubiwa akitazama upande huo. Kwa hiyo alivyokuwa akitueleza tukashangaa. Tena pale kwenye bustani ile ya bustani ya sio Getsemane, pale kwenye kaburi alipokuwa amezikwa palikuwa pana bustani, na mtunza bustani alipokuwa ameonekana Yesu akafikiri labda ni mtunza bustani. Tukafika pale tukaiona, nafikiri ni miti mitatu kama sio mitatu minne, ambayo ilikuwepo mpaka wakati ule mpaka leo, zaidi ya miaka 2000. Hii ni ajabu, ni kuonyesha tu kumbukumbu. Lakini kikubwa kuliko vyote, meza ya Bwana inatuonyesha kumbukumbu. Yesu wetu alitufia, alikufa. Nchi yetu ya Tanzania haina maeneo mengi ya kumbukumbu, lakini baadhi ya nchi zina maeneo ya kumbukumbu, mahali ambapo kila mwaka wanafika pale. Wengine wanavaa nguo nyeusi wakiwa wameenda mahali pale, wengine wanavaa nguo nyeupe wakiwa wameenda mahali pale. Nilifika mji mmoja Msumbiji unaitwa Mueda. Pale Mueda ni mahali ambapo Mreno aliua watu 500 katika eneo dogo. Aliwaita kama sherehe, lakini pale pale waliwapiga risasi watu 500 wakafa pale pale. Na baada ya hapo wengine walienda kufia huko porini. Wanasema jumla yake inakadiriwa kama watu 700. Baada ya hapo wamejiweka na hata wameweka eneo lile ni wameliwekea fence. Ukifika waseme hivi, uhuru wako hautokani na maneno, ulitokana na watu kumwagika, damu kumwagika. Tukafika pale tukaangalia, baada ya hapo wakatupeleka kwenye kaburi la mama mmoja. Wanasema yule mama baada ya watu kuuawa, watoto wakawa wametawanyika maporini. Kuna mwanamke mmoja wa Kimakonde alianzisha kavipokea vile vitoto, ndiye akaanza kuvitunza mpaka leo lile kaburi lao wanafika pale. Na huyo mama baada ya uhuru mtoto wake ndiye alikuwa mkuu wa majeshi wa kwanza. Lengo nataka kuzungumza neno kukumbuka. Mimi na wewe tumepatikana kwa gharama. Mimi na wewe tumepatikana kwa bei ya mauti. Ametununua. Lakini sababu nyingine ya umuhimu wa meza ya Bwana katika siku zetu, tunapokuwa na meza ya Bwana kama hivi, ni kitendo cha kuonyesha ushirika. Ni tendo linalotuonyesha ushirika. Neno ushirika ni kwamba tuna dunia yenye watu wengi, lakini tunaunganishwa na ushirika mtakatifu. Kwa hiyo hilo ni jambo la pili linalotuonyesha ushirika na chakula cha Bwana ni ushirika na kushiriki katika faida za kifo chake. Wakati kama wa leo tunaposhiriki meza ya Bwana, huwa kuna faida ya kifo cha Yesu Kristo. Nimekuwa na ushahidi wa baadhi ya wakati wa matukio kama haya ya ushirika mtakatifu. Mwingine anasema, Bwana, niliposhiriki ushirika mtakatifu, ile hali ya uchovu wa kiroho ikawa imeondoka.
Mwingine, niliposhiriki ushirika mtakatifu, nilianza kujikuta wepesi. Nilikuwa nikipiga magoti kuomba mpaka nasinzia nikiwa humo, nikaanza kujisikia wepesi. Niliposhiriki ushirika mtakatifu, nilianza kujikuta na hisi neema kubwa kwamba si peke yangu bali nina aliyenikomboa. Lakini maana ya tatu ya ushirika mtakatifu kwa siku zijazo, jambo la kwanza, maandiko yanatuambia, mwandishi wa Luka anasema sili tena hii ushirika mtakatifu, anasema sili tena mpaka ile ijayo, sili tena mzao wa mzabibu. Anamaanisha mpaka ile ijayo. Ina maana huko mbele, watumishi wa Mungu, kutakuwa kuna meza ya Bwana ya ajabu. Tutakula pamoja na yeye, yeye pamoja na sisi, yeye akiwa mshindi na sisi tukiwa washindi. Maandiko yanaeleza mambo mengi juu ya hilo. Sehemu nyingine katika Isaya anasema karamu. Sehemu nyingine nafikiri Ufunuo, karamu ya mwana kondoo. Kwa hiyo katika siku zijazo tuna jambo jema liko mbele. Bwana sifiwe. Kwa hiyo katika siku zijazo, leo ina maana, juzi ilikuwa na maana, kesho itakuwa na maana kwamba tutakula siku moja. Siku hiyo itakuwa ni siku ya ajabu. Siku hiyo tutaona yaliyo tuliyokuwa tunaiona mbele yetu hayako mbele yetu tena. Tutaona sasa tuko pamoja na Bwana. Tutamuuliza Bwana, hivi tutakaa na wewe siku ngapi? Atasema tutakaa na ninyi milele. Tutamwambia hivi, kuna siku kutatokea njaa? Atakwambia hakuna njaa. Kuna siku tutalia? Hakuna kilio, hakuna maombolezo. Itakuwa ni siku ya ajabu. Lakini sio hivyo tu, pia tunaposhiriki meza ya Bwana tunatangaza kwamba Yesu anarudi. Yesu anarudi na ujira upo pamoja naye. Nina ujira, nina ujira. Endelea kuvumilia maana kuna ujira tunausubiri. Anasema na ujira wangu anarudi. Alienda kama mwana kondoo, atarudi kama simba wa kabila la Yuda. Alienda kama mnyonge akishuhudiwa na watu 500 tu, lakini atarudi. Maandiko yanasema kila jicho litamwona. Kuna wakati wa unyakuo, tutakapounyakuliwa kuna kitu kitafanyika, lakini pia wakati wa mwisho kabisa kila jicho litamwona. Watumishi wa Mungu, meza ya Bwana na ushirika mtakatifu ni wa muhimu sana. Mchana wa leo Mungu asababishe umuhimu huo kwako. Sasa siku ya leo nini kitakachoendelea? Nakumbusha kwa wageni wetu. Kwanza muda mchache tutasimama na kujihoji. Baada ya kusimama na kujihoji, baada ya hapo tutakuja mbele. Baada ya kuja mbele, utakapofika hapa tutakaa kwa mistari, utapokea mkate, utapokea na kikombe. Utasubiri mpaka tutakapofanya kwa pamoja. Inawezekana tukatumia awamu moja au tukatumia awamu mbili. Hiyo isikusumbue. Kama utaweza kwenye awamu ya kwanza, basi awamu inayofuatia tutafanya hivyo. Lakini mara tu baada ya kushiriki, utakikabidhi kikombe kwa mashemasi, utarudi kwenda kukaa kuomba na kutafakari kwa ajili ya zawadi ya ajabu ambayo Mungu ameifanya kwetu. Na kama kutakuwa kuna wengine, wakati wengine wanaenda kuomba, wengine tutarudi kuendelea na jambo hilo. Nani wanaotakiwa kushiriki meza ya Bwana? Kwanza, lazima uwe umeokoka. Na baada ya kuokoka uwe umebatizwa ubatizo wa maji mengi, kwa sababu huwezi kupokea meza ya Bwana. Ni agizo la Yesu, na pia ubatizo ni agizo la Yesu Kristo. Kwa hiyo vyote ni maagizo. Kwa hiyo yule ambaye hajabatizwa lakini ameokoka na anahitaji yuko tayari, ameshafundishwa, ingelikuwa tayari, yuko tayari kubatizwa, yeye atakwenda kushiriki. Bwana sifiwe. Ndugu yetu ambaye amekuja kuokoka, yeye tutakwenda kumuongoza sala ya toba baadaye tunapokaribia kwenye awamu ile ya pili. Watu gani pia hawastahili? Yule mtu aliyeokoka lakini baada ya hapo alianza kuishi maisha matakatifu, lakini ameshaanguka na kuanza kuishi maisha ya kujichanganya, hatakiwi kushiriki meza ya Bwana. Mwandishi wa kitabu kile cha Wakorinto anasema huko kwenu kuna baadhi ya watu ni dhaifu, Ni wagonjwa, wengine hawawezi, wengine wamelala. Ni kwa sababu walishiriki meza ya Bwana isivyo sawa sawa. Kwa hiyo tulikuwa na wiki zima ambalo tulikuwa tunajihoji na kutafakari. Lakini kama umeanguka na hujatengeneza, usifanye jambo hili. Au baada ya kuokoka umeanza kwenda kwa waganga wa kienyeji au kwenye matambiko, hutakiwi kufanya kushiriki meza ya Bwana. Nini kinatokea baada ya meza ya Bwana? Nafikiri wote tumeshafahamu. Jiandae Mungu kufanya kitu kwako. Jiandae Mungu kuanzisha mwanzo mpya. Jiandae Mungu kuanzisha uamsho ndani yako. Bwana asifiwe. Baada ya kusema maneno haya, niwaombe watu wa vyombo watakuwepo hapa wakiimba damu imebubujika. Baada ya hapo, kabla ya yote ya kwanza kuimba, kwanza wote tusimame. Wakati watu wa kusifu na kuabudu wanakuja hapa mbele, sisi tusimame. Wazee wa kanisa tutakuja mbele, kanisa lote lisimame. Kuna tendo tunalokwenda kulifanya sasa. Maandiko yanasema kabla ya kupokea mtu na ajihoji mwenyewe. Hili ni tendo la baraka, tendo la kicho. Tutakwenda kujihoji sasa kwa dakika hizi chache. Inamisha kichwa chako. Unatafakari juu ya umuhimu wa meza ya Bwana siku zilizopita na wakati tulionao na kwako leo sasa. Wakati tunajihoji hapa, sisi tunajihoji na Biblia inasema Yesu mwenyewe anaangalia. Kitabu cha Isaya 53 mstari wa 11 anasema ataiangalia taabu ya nafsi yake na kuridhika. Tunapokwenda kushiriki meza ya Bwana, ushirika mtakatifu, Yesu anatiwa moyo kwamba sikufanya kazi bure. Dunia imenunuliwa, imekombolewa, vijana wa kike kwa wa kiume, wagonjwa watafunguliwa, wenye laana na mikosi wanapata neema. Hebu twende mbele za Bwana kwa kutafakari. Muone Yesu aliyesulubiwa mbele yako. Muone yeye aliyestahimili mapingamizi makubwa. Uone jinsi wewe unavyoshindwa kupokea mapingamizi hata ya ndugu au mwajiri tu au mume au mke au mtoto. Yeye alipokea mapingamizi makubwa. Hakunitoroka wakati amechukua msalaba ambao nilitakiwa nichukue mimi. Hakunitoroka kuchukua magonjwa yangu. Hakunitoroka kuchukua stress au msongo wa mawazo. Yote ameyabeba. Alitutafuta Kalvari, akatufia Kalvari, akachukua na magonjwa yetu, akachukua na aibu yetu. Kalvari ni mahali pangu palipotengeneza ufunguo wa kufungua kila kisichowezekana. Bwana wewe ni mwema. Bwana wewe ni mwaminifu. Katika jina la Yesu. Amen. Tutakuwa tunakuja hapa mbele, tutajipanga kwa kusogea ili kwa sababu tuko wengi, wakati waimbaji wanaendelea kuimba. Tujitahidi, kama una haki ya kushiriki meza ya Bwana, hutaki uanze kujihoji niende au nisiende. Wewe njoo. Mashemasi, wakati tunakuja kushiriki, sisi ni sehemu ya kupanga hawa watu. Sisi sehemu ya huduma zingine zitakazoendelea.
Damu imebubujika ni ya
Tulioshiriki asubuhi, kwa wale tulioshiriki asubuhi tutawahudumia, kuwahudumia, lakini hatutashiriki mara mbili kwa sababu tayari tumeshashiriki. Pamoja na tolewa, alitwaa mkate akaumega, akashukuru. Baba yetu na Mungu wetu, hakuna Mungu kama wewe. Tumeumega mkate huu, ishara ya jinsi ulivyomegwa, ulivyovunjwa ili mimi nipatikane. Watoto wako hawa watakapoenda kushiriki mkate huu, watendee rehema. Na vivi hivi baada ya kula alitwaa kikombe, akasema, kikombe hiki ni agano jipya katika damu yangu, fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Baba yetu na Mungu wetu, ni nani aliye kama wewe? Naileta kikombe hiki na kukiweka wakfu kwa ajili ya watumishi wako hawa, watendee neema na mema katika jina la Yesu, amen. Sasa tunapoendelea kuimba, chukua mkate, mkate utapita mbele yako na kikombe kitapita. Huna haja ya kufuata, watakufuata hapo hapo. Tuendelee kuimba. Bwana atende jambo kwako leo.
Usafi wa kweli wakio milele, daima milele. Nimeimba, nimeimba sifa zako daima milele.
Na tule wote kwa pamoja, na tunywe wote kwa pamoja. Acha kikombe chako ukawe na wakati wa kutulia. Na kama wapo ambao awamu hawakuwepo kwenye awamu ya kwanza, palikuwa pamejaa, kama wapo tusimame tuje. Kawe na wakati wa kutulia. Tendo hili ni miongoni mwa baraka zilizopitiliza, kutushirikisha damu na mwili wake. Mungu wetu ni mwema. Si kutubu na sala inayokomboa, ila damu ndiyo salama. Wakati tunaendelea kuimba kwa taratibu, wakati wanatafakari na kuomba, kama wapo ambao awamu ya kwanza hawakuweza kuweza, kama wapo njooni mbele.